J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni siku nyingine tena, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Idi Mubarak. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 6 2024, nipo hapa kijiweni tukipiga story. Wenyewe wanaita kijiwe cha Mwembe Simba. Napiga story na mashabiki wa Simba, lakini pia wanachama, na pia watakuwepo hapa bila shaka mashabiki wa vilabu vingine, tukizungumzia taswira dirisha la usajili. Lakini kwa wadau wa Simba Sports Club tunazungumzia vile ambavyo tathmini yao wanaiona baada ya mwekezaji kuchagua wajumbe upande wa mwekezaji, rais wa heshima Mo Dewji siku ya jana. Idi Mubarak.
Idi na mfarizina.
Bwana, jana tumesikia, kwanza tujitambulishe kwa majina kwa faida ya mtazamaji, lakini jana tumemsikia rais wa heshima amechagua wajumbe wa upande wa mwekezaji. Nyie mmeipokea vipi tukianza kujitambulisha?
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga. Ni mwanachama wa Simba na ni hai. Kwa mwekezaji kuteua bodi mpya, niseme kwanza nimpongeza. Japo kuna wale wengine waliojiuzuru wamerudishwa mule, lakini ameona mbali kwa maono ya kiutendaji. Kwa sababu ukisema ufanye kazi na watu wapya tupu ambao bado hawakuwepo kwenye bodi, ingeweza kuleta shida kidogo. Ili kuweka urahisi lazima na wazamani wawepo na wapya wawepo ili mambo yaweze kwenda sawa. Nafikiri ametumia umakini zaidi, kama tulivyosema wanachama, malalamiko yetu washabiki wa Simba kwamba ndani ya miaka miwili tulimlalamikia sana mwekezaji kwamba kutokana na sajili zinazopita hazieleweki, tunataka asajili mwenyewe, na kweli mwaka huu amesikia kilio chetu, ameanza kusajili. Tunaomba usajili wote mpaka ukimalizika ahakikishe mwenyewe kwa mkono wake anasimamia yeye na wakala wa mchezaji, sio tena ipita sehemu nyingine. Yeye na wakala wa mchezaji wamekubaliana, lipa pesa pale, mkataba kaweke ndani, pewa sio mkataba kaweke ndani, asiye tena mambo ya kuwapa watu wengine yakaanza magumashi magumashi kama yalivyopita kule. Umeona hata juzi hapa baadhi ya wajumbe baada ya kuambiwa safari mwenyewe mwekezaji Mo Dewji anasajili, wameanza kwenda kulalamika baa huko na nini, sijui mchezaji akisajiliwa huko asipopita hapa hatacheza Simba. Wao hawana mandate yote ya kumzuia mchezaji kucheza Simba. Sawa, wenye mamlaka ni sisi mashabiki na wanachama, ndio wenye timu ya Simba. Wao tumewaweka kama wajumbe. Sawa sawa, eh? Na mara nyingi mimi kwa mtazamo wangu bado ninasema tena kwamba hata nikiangalia wenzetu wa Ulaya kwa timu zilizokuwa kwenye uwekezaji, japo kweli hata kama uwekezaji tu bado haujakamilika, lakini huko tunakokwenda kama uwekezaji utakamilika, basi ili swala la hawa viongozi wa wanachama kutuachane nao tu. Tumwachie tu mwekezaji timu aendelee na mambo yake, sisi twende tupate furaha. Kwa sababu bado atakuwa kuna kiongozi wa mwanachama katika hizo asilimia 51. Mimi tangu nimezaliwa mpaka hii leo umri wangu huu hapa, sawa? Na kwenda mpirani nalipia, nalipa viingilio, nalipa kadi yangu. Mimi kwenye 51 nishapata nini? Nishapata nini kwenye 51? Nimefaidika kama mwanachama. Mimi faida yangu ni ushindi. Nikipata ushindi, nikipata matokeo, mimi ndio furaha yangu. Sasa kuna faida gani? Si bora tumwachie tu mwekezaji aendelee, atuletee matokeo ili watu tuwe tuna furaha. Kuliko tunasema tuna 51, tuna 51, tunakwenda kuwaweka pale na kwa wapigaji tu, alafu matokeo yake wanataka kumuumbisha mwekezaji. Sawa sawa. Kwa hiyo Mohamed Dewji tuko nyuma yake. Asajili yeye mpaka mwisho. Tuone atasajili mpaka mwisho. Tunataka matokeo msimu ujao. Asimuogope mtu yoyote wala kidudu mtu yoyote, hata mfanya kitu. Wenye mamlaka ni sisi mashabiki na wanachama, ndio wenye timu yetu ya Simba. Jingine pia vile vile ningependa kulaani kitendo cha kufungiwa wale viongozi wa VIP. Sawa? Sisi tunapenda kulaani kitendo
Wale wanachama mashabiki
kufungiwa. Tunakwenda wapi? Kwa sababu tumesema sasa hivi tunazika tofauti zetu zote. Sawa? Sawa, kweli mkutano uliuzuia, pengine vigezo vilikuwa vikutimia. Walikuwa wako sahihi kama viongozi, kama vigezo havikutimia. Lakini sio kuwafungia. Unapowafungia una maana yake, unamaanisha nini? Huo ni uoga uongozi. Uoga wa uongozi. Kwa sababu hata kama ingekuwa mkutano ni kweli ni halali, Wamekwenda wakazungumza, kama pengine awe ni mwenyekiti au na bodi yake ya upande wa wanachama, basi atujibu kwa hoja, angejibu kwa hoja yale yaliyozungumzwa pale, sio kwenda kuwafungia watu. Unapowafungia watu, maanake tayari ukiangalia ndani ya miaka miwili hatuna, ndani ya miaka mitatu ndani ya miaka mitatu Simba hatuna matokeo, hatuna nini. Kwa hiyo hali haiko shwari ndani ya klabu. Sawa eh? Na kama haiko shwari, tunataka kuituliza hali. Leo unazidi kuleta mpasuko unapowafungia watu, unategemea nini? Si unachangia kuendeleza mpasuko tu. Kwa hiyo tunaomba wale wafunguliwe. Wafunguliwe, tunalaani wafunguliwe. Kama kamati ya maadili wamesema waitwa, watakapowaita waende wakawahoji na wafunguliwe, waendelee na shughuli za Simba, tuwe kitu kimoja, tuijenge Simba ijayo. Tuijenge Simba ijayo ya makombe.
Lakini inasemekana anachochea migogoro bwana.
Sasa kwa sababu wanakwenda kwenye kamati ya maadili, wataonywa, wapewe onyo. Sio kufungiwa, wawape onyo. Wawape onyo kwamba jamani, msipende kuchochea migogoro kwa sababu tunakwenda kwenye kuijenga Simba. Sio kuwafungia sasa hivi. Kama kufungiwa wangewaambia baada ya kuitwa kule kwenye kamati ya maadili sasa wawafungie wale. Sio uambie sasa unawafungia, alafu unaitwa kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo tunaomba kwenye kamati ya maadili adhabu ya kufungiwa waonywe tu, wafunguliwe, tuendelee na Simba moja, twende tukapambane, kwa sababu isije kuwa inatumika. Maanake usije kuwa, ndio maana watu wanasema usione mashabiki au wanachama wanalalamika kwamba oh, pengine maka hapa mnapowafungia na kama viongozi wengine ni virusi wa Yanga tunao pale. Maka unapowafungia watu ili Simba iendelee kupasuka msimu ujao, ili Yanga awe rais apate urahisi wa kuchukua ubingwa. Sawa? Kwa hiyo tunaomba wakafunguliwe wale watu. Twende tukaijenga Simba moja ya usajili unaokuja mzuri kama alivyotuambia mwekezaji Mohamed Dewji, na tukachukue makombe, turudishe heshima yetu, twende tufike nusu finali klabu bingwa, target yetu ifike. Ndio maombi yetu na matarajio yetu, sio kufungiana. Kufungiana kujengi.
Dirisha la usajili limefunguliwa juzi kama sikosei, na tumeanza kusikia tetesi zikiwa kwa wingi sana. Unategemea nini kwanza kwenye dirisha hili la usajili kuona zaidi kwa upande wa Simba Sports Club?
Mimi nategemea kufanyika usajili mzuri. Kufanyika usajili mzuri kama nilivyokuambia. Kilio chetu mwekezaji amekisikia. Kama atasajili yeye kweli kwa kusikia kilio chetu, akaamua yeye mwenyewe kukaa mezani, kutusikiliza sisi mpaka mwisho akasajili, Simba ijayo itakuwa ni balaa. Hata utulete Real Madrid tunaweza kwenda 120.
Unasema
Akatufunga moja, tunaweza kwenda 120 na anaweza akatufunga goli moja.
na Real Madrid
Lakini na akifanya mchezo tukampiga akaondoka. Huo usajili ujao ni hatari.
bwana, tumeanza kusikia wachezaji kama kina Joshua Mutale, wachezaji ambao wanakuja kuhudumu ndani ya Simba. Ni tetesi tumeanza kuzisikia, japokuwa mpaka sasa hivi Simba haijatambulisha mchezaji yoyote, ndio maana tunaita tetesi. Hizi nyewe mnapokeaje mkisikia nature ya mchezaji kama huyu tena anasajiliwa Simba?
Ndio nasema kwa tetesi kama hizi sisi kwetu ni furaha. Tunaomba ziwe kweli, zisiwe tetesi, ziwe kweli. Na kama itakuwa kweli, ndio maana nimekuambia kama hizo tetesi unazosema wewe au tunazozisikia kama zitakuwa kweli, nakwambia Simba ijayo hata utuletee Manchester United, utuletee Real Madrid, utuletee Barcelona, tunaweza kwenda 120 akatufunga moja, na akizuba naweza nikatupia akaondoka na kilio.
Lakini wakati wa tetesi kama hivi sasa wachezaji huwa wanapambwa sana na vyombo vya habari kupitia magazeti, tunasikia wachambuzi wanazungumza vingi. Ukiingia mitandaoni rekodi zinaonyesha kwamba alipotoka kwa bwana huyu amepachika mabao fulani, lakini akija katika ligi yetu anakataa. Tumeshuhudia wachezaji wengi wakiwa hivyo.
Hiyo sio Tanzania tu, hata Ulaya tuliona wachezaji wengi anaweza kwenda kwenye timu nyingine ikawakataa. Mfano kama Luzi alikwenda Real Madrid, mpira ulimkataa. Alipokwenda Inter Milan wakachukua kombe na Mourinho. Sawa sawa, wakina Sneijder, sawa sawa, wote walipokwenda Inter Milan mpira ukakubali, ilikuwa ni nani Inter Milan wakachukua kombe. Kwa hiyo inategemea upepo au hali ya hewa, pengine ikawa ina muasiri au pengine vyakula vikawa vina muasiri vya nchi ile, akashindwa kufanya vizuri. Sawa sawa, au akakutana, amekuja kwenye nchi pengine akakutana na mambo mengine ambayo kule alikuwa hafanyi, hapa yakawa yanamchanganya yeye kama yeye katika maisha yake, linawezekana. Lakini tunaomba wachezaji watakaosajiliwa msimu ujao, kwa dua zote za Mwenyezi Mungu, tutawaombea dua wafanye vizuri ili watuletee vikombe na tufike klabu bingwa, tufike mbali, nusu fainali au fainali, target yetu itimie.
Mashabiki wa Simba wanachama, unawaambiaje neno la mwisho?
Neno la mwisho, mimi na mashabiki wa Simba ninapenda tu niwaambie tuwe watulivu kwa wakati huu kama alivyotuambia rais wetu wa heshima. Sawa? Tuwe watulivu, tuijenge Simba ijayo. Tuwe watulivu, tuijenge Simba ijayo, Simba yenye umoja, Kwa sababu wanasema umoja ni nguvu. Na kauli yetu tunasema Simba nguvu moja. Sawa? Kwa hiyo nguvu yetu Tuipeleke msimu ujao, na kama kweli usajili utakuwa mzuri na nguvu yetu tutaipeleka msimu ujao ile moja, hakuna mtu yeyote anaweza akachukua ubingwa tena hapa. Tuna nguvu kubwa mno tukitulia. Kwa hiyo naomba utulivu na umoja na amani. Tukae kwa wakati huu tusikilize usajili unaokuja ili twende tukapate furaha msimu ujao 2025.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.